Zangu mtanisamehe, leo sauti imejaa maradhi ya msimu. CCM oye! Nakapanya oye! Aya, ndugu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Dr. Asha Rose Migiro, wajumbe wa kamati kuu na wajumbe wa halmashauri kuu mliopo nasi hapa, waratibu wa kampeni wa kanda hii ndugu Lela Ngozi na ndugu Jackson Msome, ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma kaka yetu Odo Mwisho, mgombea wetu wa ubunge ndugu Sikudhani Chikambo wa Tunduru Kaskazini, wagombea wote wa nafasi za udiwani mliopo, viongozi wetu wa dini, lakini tambue wazee wa eneo hili waliopo nasi hapa, ndugu wanahabari, vikundi vya burudani na makundi mbalimbali ya hamasa, ndugu wananchi Wanakapanya, ndugu wana CCM. CCM oye! Kazi na utu. Ndugu zangu, mniruhusu nami niungane na wengine kumshukuru Mungu kwa kufika hapa Nakapanya salama, kwa kumaliza ziara ndani ya mkoa wa Ruvuma salama. Leo hapa tunaagana na mkoa wa Ruvuma. Mgeni mzuri ni yule ambaye akiingia anapiga hodi, na nilipigia hodi pale Mbinga, na sasa nisimame niage, na ninaagia hapa Nakapanya. Hapa ndio mkoa wa Ruvuma unanifanyia send off kunipeleka Mtwara. Ruvuma oye! Lakini hii imenipa fursa pia kuonana na ndugu zangu Wanakapanya na kuzungumza nao mambo machache sana. Mheshimiwa mbunge amesema mengi, amesema mengi sana, lakini mimi nitasema kidogo mno. Ndugu zangu Wanakapanya, Mheshimiwa mbunge amesema maendeleo yote yaliyofanyika kwa Tunduru Kaskazini, lakini najua kwamba bado kuna mahitaji mengi ndani ya jimbo hili, ndani ya Tunduru Kaskazini. Lakini ndugu zangu, maendeleo ni hatua, tunaanza alafu tunaendeleza, tunaendeleza. Sasa niseme mengi yamefanyika, lakini najua bado kwa hapa Nakapanya bado kuna mahitaji mengi. Nikiangalia hivi na uona umeme, na najua umeme umefika vijiji vyote, sasa tunaunganisha kwenye vitongoji. Nakapanya oye! Lakini kuna suala la afya. Najua tumejenga vituo vya afya, zahanati, na nakumbuka vyema pale kijiji cha Namiungo au kata ya Namiungo ilikuwa tujenge kituo cha afya, hatukufanikiwa. Ahadi yangu kwenu, tunakwenda kukijenga kituo cha afya pale Namiungo. Lakini vivyo hivyo najua kuna zahanati kadhaa na maboma ambayo hatukuyamaliza. Nataka niwahakikishie wana Nakapanya tunakuja kuyamaliza. Swala jingine ni swala la maji. Tumejitahidi, lakini bado kuna maeneo yana ukosefu wa maji. Lengo letu na kama ilivyo kwenye ilani ni kila mwananchi wa Tanzania apate maji safi na salama, na ndio maana tunasema kazi iendelee. Kwa hiyo kazi inaendelea, lakini kazi inayoendelea ni kwenda kuheshimu na kuupa hadhi utu wa mtu. Ndio maana tunasema kazi na utu, tunasonga mbele. Kwa hiyo kazi ya kusambaza maji kote bado inaendelea. Ndugu zangu, upande wa kilimo tutaendelea na kusambaza mbolea ya ruzuku na pembejeo za ruzuku. Lakini mbali ya hayo tunaendelea na kazi ya kujenga skimu za umwagiliaji maji ambayo tunataka wakulima wazalishe mara mbili kwa mwaka. Na natambua Nakapanya ni wazalishaji wa mazao ya kilimo wazuri sana. Tuko na nyinyi kwa ruzuku za pembejeo na mbolea, lakini na mengine yote yanayohitajika. Najua tumeanza kujenga mabwawa ambayo hayajakamilika, nayo tunakuja kuyakamilisha, na yako kwenye hatua mbalimbali ndani ya jimbo hili, nayo tunakuja kuyakamilisha. Ndugu zangu, natambua kuna tatizo la wanyama waharibifu, wanyama wa porini wanaoingilia mashamba, na kwa eneo hili kimoja tumejenga na kituo cha pili tunajenga pale Lukumai. Lakini najua pia kuna askari kwenye maeneo matano mengine na zote za kuwafukuza wanyama hao wasiharibu mashamba watu. Lakini jana nikiwa pale Tunduru nilisema tumenunua ndege 5, ndege zile zisizo rubani au drones 5 kubwa za kufukuza wanyama hao mbali mbali, na huku kama tatizo likizidi tutaleta hao waweze kufukuzwa. Jambo jingine ni bei la mazao. Kama mnavyojua, bei ya biashara ni biashara. Kuna miaka bei inapanda juu sana, tunacheza ngoma tunafurahi. Kuna miaka bei inashuka kidogo. Sasa hivi tumezalisha kipindi ambacho na wenzetu duniani wamezalisha kama sisi. Ufuta, mbaazi wamezalisha kama sisi. Na kwa maana hiyo bei kidogo duniani, hasa kwa wenzetu India ambao ndio tunawauzia, na wenyewe wamezalisha kipindi hiki hiki. Kwa hiyo wametushushia bei kidogo. Hata hivyo tuko nao kwenye mazungumzo, tunazungumza nao bei isishuke zaidi ya 60% ya bei ya dunia. Kwa hiyo tunahangaika nao, tunazungumza nao, ni watie moyo kwamba bado serikali yenu inahangaika na bei za mazao. Ikiwezekana tufike kama mwaka jana, haikuwezekana basi tusishuke zaidi ya 60% ya bei ya mwaka jana. Nakapanya oye! Hayo ndugu zangu ndio nilitaka kuyasema katika eneo hili. Nataka niwatakie kila la heri, Mungu awabariki. Lakini niombe tarehe 29 mwezi ujao, mwezi wa 10, niwaombe wana Nakapanya wakakipigie kura Chama cha Mapinduzi. Mtakapoweza kufanya hivyo, ndipo tutakapoweza kuyafanya yale niliyoyasema hapa. Kwa hiyo ndugu zangu wana Kapanya, ninaomba kura kwa ajili ya mimi niliyesimama hapa mnayeniona, ambaye ninagombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia wabunge wetu, na kwa huku mbunge wetu Sikudhani Chikambo, pamoja na madiwani wa kata zote za eneo hili. Ndugu zangu wana Kapanya, sasa hapa nataka hamasa nyinyi mnyamaze. Nataka niwasikie wana Nakapanya wenyewe, wale ambao wanasema watapiga kura kwa Chama cha Mapinduzi, nione mikono iko juu. Wana Nakapanya oye! Haya, wale ambao hawatapiga kura kwa Chama cha Mapinduzi, basi watambue kwamba Chama cha Mapinduzi tuko hapa kwa maendeleo. Wote ni Watanzania, wote ni Watanzania na wote tutawaletea maendeleo. CCM oye! Nakapanya oye! Haya, sasa naomba rasmi nishukuru uongozi wa mkoa na wilaya zote mkoa huu wa Ruvuma kwa maandalizi mazuri ya ziara yangu ya kuomba kura. Na sasa kwa heshima na taadhima naomba niwaage na niseme mkoani Ruvuma tunaomba kura zenu. Asanteni sana.
Haya, punga mkono kwa mgombea.